Jambo na karibu katika muktasari wa matukio yaliyojiri ndani ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kipindi cha mwezi Disemba, kama yanavyoletwa kwako na Miomari Mtamike. Tuanzie hapa jijini Dodoma ambako Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amewataka wadau wa sekta ya mifugo nchini kuboresha mifumo ya ufugaji ili kufanya shughuli hiyo kwa tija, ambapo amesisitiza umuhimu wa sekta hiyo kwa serikali na mwananchi mmoja mmoja.
Mifugo ni sekta muhimu nchini na tunahitaji ufugaji uimarishwe na uboreshwe ili mchango wa mifugo nchini uweze kupatikana. Mheshimiwa Rais ameelekeza wafugaji kubadili mfumo wa ufugaji kwa kuwa na maeneo rasmi ya ufugaji na kuachana na utaratibu wa mifugo kutembezwa hovyo maeneo mbalimbali nchini na kusababisha uharibifu wa mazingira ikiwemo maeneo oevu, vyanzo vya maji na migogoro baina ya wafugaji, wakulima na maeneo ya hifadhi. Lakini pia mfumo huu wa ufugaji unachangia katika uzalishaji wa nyama isiyokuwa na ubora kwa ajili ya soko la ndani na la nje.
Mkoani Pwani, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki ameweka jiwe la msingi kwenye kiwanda cha nyama na machinjio ya kisasa inayofahamika kama UMA.
Nawashukuruni sana kwa sababu mtawapa kipaumbele mtakapokuwa mnatoa ajira kwa ajili ya watumishi kwenye kiwanda chetu. Nimesema kuna watu 1500 wataajiriwa hapa, lakini kuna watu 300 wengine ajira zisizo za moja kwa moja wataajiriwa hapa. Niwaombe sana, cha kwanza tilie maanani watu wa hapa, kama na kaujuzi kanakotosheleza kuajiriwa kwenye kiwanda hiki, wafikiriwe kwanza wao.
Huko wilayani Mufindi, Waziri Ndaki ameshiriki kugawa jumla ya majike ya ng'ombe yenye mimba 300 ambayo yametolewa na shirika la kimataifa la World Vision, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono utekelezaji wa mpango wa mabadiliko ya sekta ya mifugo nchini.
Mheshimiwa Rais ameelekeza mifugo iliyoko hapa nchini iwe mifugo iliyo na tija, lakini itakayofugwa kibiashara. Sasa njia nyingine ambayo wanatusaidia sasa World Vision ni kugawa majike haya ambayo tayari yameboreshwa tayari. World Vision tunawashukuruni sana sana.
Tukielekea jijini Dar es Salaam, serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi imekamata takriban vifaranga 62,730 walioingizwa nchini kinyume na utaratibu wakitokea nchini Ubelgiji.
Leo tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2022 tumewaita hapa kwenye uwanja wa ndege wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuwapa taarifa kuhusiana na uwepo wa vifaranga wa kuku wa mayai takribani 62,730 walioingizwa nchini kutokea nchi ya Ubelgiji kinyume na taratibu za kisheria. Na mara baada ya kufika hapa, wakaguzi wetu wa mifugo na mazao yake walio katika uwanja huu waliweza kuvishikilia vifaranga hivi ambavyo ni mali ya kampuni ya Phoenix Farms Limited ya Mkuranga mkoani Pwani.
Akizungumza kupitia jukwaa la mkutano wa wadau wa sekta ya mifugo, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki amesema kuwa wizara yake iliamua kupiga marufuku uingizwaji wa vifaranga vya kuku kutoka nje ya nchi kwa lengo la kuwalinda wawekezaji wa ndani.
Tumepiga marufuku uingizaji wa kuku kutoka nje ya nchi. Hapa wawekezaji upande wa kuku walikuwa wanalalamika hapa na kusema maneno, lakini ukweli ni kwamba tumesema uingizaji wa kuku hapa nchini wa vifaranga tumeuzuia ili kuwalindeni nyie.
Wakati huo huo, Waziri Ndaki ametumia fursa hiyo kufafanua kuhusu hatua waliofikia kwenye maboresho ya mwongozo wa utambuzi wa mifugo kwa njia ya uwekaji wa hereni za kielektroniki.
Swala la hereni, mapendekezo yetu tumeweka vizuri. Tutaendelea kuboresha mwongozo uliopo. Ukikamilika, sisi kama ofisi tutashare pamoja na waziri mkuu, na baadaye tutatangaziana yale ambayo tutakuwa tumekubaliana ili swala hili liweze kuendelea. Kama viongozi wetu wakuu watasema vinginevyo, basi
Tukielekea huko mkoani Katavi, naibu waziri wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega amesema kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameridhia kutoa kiasi cha shilingi milioni 200 kitakachotumika kujenga kituo cha kukusanyia maziwa mkoani humo.
Mheshimiwa Rais ameridhia kutupatia kiasi cha shilingi milioni 200 kwa ajili ya kujenga kituo cha ukusanyaji wa maziwa hapa Mpanda, na tayari manispaa ya Mpanda, nimshukuru sana mstahiki meya na mkurugenzi na viongozi wote wameridhia kutupatia eneo ambalo litakuwa ndio collection center ya maziwa ya wafugaji kutoka maeneo mbalimbali.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Ulega amesema kuwa katika kuunga mkono shughuli za ufugaji wa kisasa zinazofanyika mkoani Katavi, wizara yake inakusudia kupeleka madume bora ya ng'ombe na kujenga josho la kisasa kwenye kata ya Sibwesa wilayani Tanganyika.
Tutahakikisha kwa maombi ya Mheshimiwa mbunge Kakoso hapa Sibwesa josho linakuja kwa ajili ya afya ya mifugo yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan katika bajeti yetu ametuongeza jumla ya fedha bilioni 100 ikiwa ni katika kutaka kuhakikisha tunaboresha sekta ya mifugo. Na katika hizo pesa tunao mpango wa kununua mitamba na madume bora 1000 tayari tumeshayanunua. Ninachowaomba wafugaji wa hapa Sibwesa katika wilaya hii ya Tanganyika, wa utaratibu wetu ni kupeleka katika vikundi. Kwa hivyo kaka Kakoso kwa kushirikiana na wataalamu wetu wa halmashauri, kwa maana afisa ushirika na afisa mifugo, waweze kutengeneza kikundi ili kama tulivyofanya maeneo mengine kupeleka madume bora, pia na hapa tuweze kuwaletea madume bora ambayo yatakwenda kutumika kuboresha mifugo tuliyo nayo.
Tukielekea jijini Tanga, mwenyekiti wa taasisi ya Mwalimu Nyerere Mzee Joseph Butiku amekoshwa na hatua ya serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuanzisha vituo atamizi vyenye lengo la kuwafundisha vijana shughuli za ufugaji kwa vitendo.
Mimi nimefurahi kwamba leo nimekuja kwenye kituo cha mifugo ambacho sasa kinafundisha elimu ya nini? Kujitegemea. Tulikuwa tunasema kujitegemea, porojo tupu. Leo ninyi kujitegemea kwa vitendo. Hatutaki vijana wanasoma PhD wanakwenda kutanga tanga huko hodi nini nataka kazi, lakini si unatoka huko Shinyanga kuna mifugo mingi, na wewe umepita chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine ndio, alafu umepata PhD ndio, umewekewa PhD ndio, kwenye mifugo ndio. Shamba lako la mifugo liko wapi? Hakuna. Huyo mtu ana elimu, ana elimu bandia.
Akizungumzia hilo kupitia hotuba yake ya ufunguzi wa mafunzo ya maafisa ugani mkoani Pwani, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki amesema kuwa wizara yake itaendelea na mpango huo wa vituo atamizi kwani wamegundua kuwa unawafikia vijana wengi zaidi.
Tunatarajia kwamba utaratibu huu wa vituo atamizi utaendelea mwaka ujao na miaka inayofuata, kwa sababu sisi tunadhani hii ni njia nyingine rahisi, ni njia nyingine ya kuwafikia vijana, ni njia nyingine ya kuwapa ajira vijana, lakini ni njia nyingine ya kuwafanya wafugaji wetu wanaofuga kienyeji wajifunze kwa vitendo, kwa kuona.
Tuhitimishe yaliyojiri kwa kuelekea huko mkoani Morogoro ambako Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki amewataka wafugaji waliopo nchini kuhakikisha uzalishaji wao wa mifugo unakidhi mahitaji ya viwanda vya kuchakata mifugo hiyo.
Wafugaji lazima tuanze sasa kufunguka. Hawa wanataka ng'ombe 100 kila siku. Ukienda Tan Choice wanataka ng'ombe 300 kila siku.
Ukienda kule Longido wanataka ng'ombe 200 kila siku. Ukienda kwa Chobo 100, ukienda Alfa kule Magu 100. Hakuna sababu ya mifugo yako kukutwa na ukame ikafa ukashika mkono kichwani wakati soko lipo.
Kufika hapo yaliyojiri mwezi Disemba ndo yanatia nanga. Kwa niaba ya wote waliosikika, kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, naitwa Omari Mtamike.